Asante. Nasikika vizuri? Okay. Waziri ametuacha, lakini ningependa kushukuru uwepo wake. Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, Katibu Mkuu wa Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale, lakini pia meneja wangu Mheshimiwa Diwani kutoka kata ya Kilungule, baba yangu Saidi Fella, meneja wangu my personal manager Doris, kakaangu diwani, rais wetu wa Zenji Flavor, kakaangu Lucky, lakini pia mwakilishi wa Zantel Birukia, afisa masoko, Bi Malkia, mama yangu mzazi, mama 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 huyo,
Mama, mama, mama huyo, mama, mama huyo, mama.
mama huyo. Utambulisho wake lazima uwe wa pekee, maana nisingekuwa nimesimama hapa sasa hivi. Ndugu zangu waandishi wa habari, japo hawajaruhusiwa kuingia, lakini naomba nitambue uwepo wa mabodaboda wengi sana waliokuja kutupokea. Nashukuru kwa kuja kunisikiliza. Uwepo wetu hapa leo umekuwa ni ndoto ya tangu nimeachiwa kama msanii. Nimekuwa na shauku kubwa ya kutaka kufanya show ambayo itaonesha nia na dhumuni la sanaa ninayoifanya. Kwa nini nimeamua kuja Zanzibar? Kwa sababu nakumbuka nilivyotoka tulifanya I Am Zuchu, experience yake ilikuwa kubwa sana, na nadhani taswira ya sanaa yangu ilichukuliwa kitofauti baada ya mimi kutoka pale Mlimani City kuperform kwenye ile show kubwa sana. Nikasema this time sitoenda mkoa wowote, sitoanza mkoa wowote, nitarudi kwanza nyumbani ili hili jambo likaanze nilipotokea. Wote tunafahamu kwenye utafutaji unaweza ukaishi kokote. Lakini hii pia hainibagui kwamba mimi ni Mtanzania, lakini Mtanzania niliyetokea Zanzibar, niliyozaliwa hapa na nimekulia hapa. Kwa nini Zuchu Homecoming? Zuchu Homecoming kwa sababu kwanza narudi nyumbani, na cha pili mcheza kwao hutunzwa, na mwitikio mkubwa wa nyumbani ndo unawashtua wengi ambao hawakujui au wanataka kukufahamu. Kwenye tamasha hili nitapenda kushiriki na wasanii, asilimia kubwa itakuwa covered na wasanii kutoka Zanzibar. Kwa nini? Kwa sababu uwezo wanao, nia na haki wanayo ya kushiriki kwenye matamasha kama haya. Kwa hiyo nimeongea na baadhi ya wasanii na wamenionyesha ushirikiano mkubwa sana. Tutapata nafasi ya kufanya interview mbalimbali ya kuwatangaza list ya wasanii, lakini niseme tu siku hiyo itapambwa kuanzia na nyanja za ngoma, benbati, sijui vidumbaki, tutakuwa na bomu, tutakuwa na kila aina ngoma mnaijua, taarab za zamani na za sasa, lakini pia Zenji Flavor ya vijana wa sasa na wa zamani, dada zetu, kaka zetu waliotutangulia. Ukiachia hapo, pia tutakuwa na wasanii wenzangu kutoka bara ambao wengi wetu tunawajua, lakini inshallah panapo majaliwa mkae karibu na peji zetu na redio zenu. Nadhani wote mliokuwepo hapa mtakuwa moja ya chanzo cha kutusaidia kusambaza habari ya wasanii gani watakuwepo kwenye hili tamasha. Nia na dhumuni kubwa ni mimi kushirikiana na wenzangu. Maanake unaweza kusema kwa nini hujafanya peke yako? Hakuna cha mmoja kinachofanikiwa kwa ukubwa, cha wengi kinafanikiwa na ukubwa. Kwa hiyo ningependa kuwashukuru kwanza kwa dhati kabisa, wasanii wenzangu wote hususan wa Zanzibar kwa ushirikiano mkubwa mlionionyesha tulivyozungumza kwenye simu. Nashukuru sana. Kama alivyozungumza viongozi wangu, hii show itafanyika tarehe 21 kwenye uwanja wa Amani, tarehe 21 mwezi wa 8. Hivyo basi kuanzia sasa tunatangaza rasmi Zuchu Homecoming Show na Zantel. Narudi nyumbani ndio mgeni wenu siku hiyo ya tarehe 21 ya mwezi wa 8.
Nina shauku kubwa ya kuwaonesha tulichojiandaa nacho, lakini nitoe shukrani zangu za dhati kabisa. Kwanza kwa Zantel kwa kunisapoti na kunishika mkono kwenye hili. Mimi kama balozi wao wa Pasua Anga Campaign wamesema hatutakuacha, na niseme pole kwa kuwasumbua, maana ilikuwa ni muda mfupi sana. Nilikuwa ni muda mfupi sana na hatukutegemea pia sapoti tulioipata, lakini niseme Zantel ni mtandao wa nyumbani na kweli wanaonyesha kwamba wanawashikilia Wazanzibari kikweli kweli. Tunashukuru sana Zantel. Lakini pia kupitia Wizara ya Mambo ya Utalii na Kale, Mheshimiwa Waziri wetu Bilela angependa kuwa hapa, lakini ametupa mwakilishi wake, katibu mkuu wake, nao pia wametuunga mkono bega kwa bega kwenye hatua zote za hii show, na wao pia ni wadhamini wetu. Mdhamini wa tatu ni Baraza la Sanaa la Zanzibar, Wizara ya Sanaa na Utamaduni na Michezo kupitia mheshimiwa ambaye ameondoka Bi Tabia. Niseme tu Wazanzibari, wasanii, wanamichezo na wadau mbalimbali wa entertainment, tumebahatika kupata viongozi wanaoelewa ukuaji na thamani ya vipaji. Huyu dada au huyu dada aliondoka waziri ameniunga kwanza, siku ya kwanza tunavyompelekea hii idea akanambia mpaka hapo tayari ushafanikiwa, kwa sababu mimi nakuunga mkono kwa 200%. Kwa hiyo niseme shukran kwa serikali yangu ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia wizara hizi mbili kwa dhamana hii mlioniwekea binti yenu. Niende kwenye kutangaza viingilio. Siku hiyo tutakuwa tuna viingilio vya madaraja matatu. Tutakuwa na VIP ambayo itakuwa ni shilingi 30,000 za Kitanzania. Hizi siti hazitakuwa nyingi, zitakuwa limited, lakini kama huna line yako ya Zantel, huu ndo muda wa kuinunua, kwa sababu kupitia hizi pesa au hata ukilipa kwa lipa hapa kwa kutumia lipa hapa ya Zantel utaweza kuinunua hii tiketi 30,000 kwa shilingi 29,000 tu. Na daraja la pili litakuwa ni 5,000 kawaida. Hawa watu wa shangwe, watu wa muhimu nasema hawa. Maana bila hawa show tunasema haurindimi msondo bila hawa. Kwa hiyo kwa kawaida itakuwa shilingi 5,000 tiketi kwa kawaida, lakini ukinunua kwa kupitia Zantel utaipata kwa shilingi 4,500. Lakini bosi wangu akasema hata hapo pengine tunaweza tukawa hatujawagusa kila mtu. Kuna mtu wa 30,000, kuna wa 5,000. Bosi Fela akasema hata lazima daraja lishuke, kiwango pia kishuke. Kwa hiyo pia kutakuwa kuna daraja lingine la kawaida ambayo itakuwa ni shilingi 3,000. Nadhani hii kwa sababu show itaanza mchana, hata mtoto atakuwa na uwezo wa kulipia na kuja kushuhudia siku hiyo kubwa ya kihistoria Zanzibar. Niseme tu waandishi wa habari, mmekuwa mkiniunga mkono. Shukrani zangu za dhati ziende kwenu, mmetufata toka airport. Niwashukuru kwa wote mliokuja airport, sikutegemea kwa kweli, nilijua tu nakuja moja kwa moja kufanya press alafu tunaondoka, lakini pia kuna waandishi wametoka Dar, wameacha shughuli zao. Niseme nashukuru sana. Naomba tamasha hili likawe chachu ya maendeleo kwa Zanzibar, kitalii, kisanaa, kiukuaji wa biashara, lakini pia zikainue hamasa za wasanii wa Zanzibar kwa ujumla, maana ndo sekta yao. Kabla sijamalizia, naomba nitoe rai kwa watu wengine wanapofanya matamasha wasisahau Zanzibar, maana huku kila mtu anasapotiwa, wasisahau. Lakini pia naomba pia niwatangazie wasanii wenzangu, nadhani taarifa zishaanza kuja kupitia Rais wa Zenji Flavor na wengine nishawapigia simu. Tarehe 24 tutakuwa na semina kwa ajili ya kujifunza mambo mbalimbali ya kwenye tasnia, tunapotoka, tunapokwenda sehemu za public, jinsi gani tunatakiwa tujipeleke, Jinsi gani utatumia digital platform zako kwa kukuingizia kipato, jinsi gani ya kujitambua wewe kama msanii. Tutakuwa na watu wakubwa, maproducer, watu wa digital platform, tutakuwa na mapresenter, tutakuwa na owners wa hizi medias, tutakuwa na mameneja, tutakuwa na watu wa ringtone kutoka Zantel kama hujawahi kujisajili. Hiyo ndio itakuwa nafasi adhimu ya wewe kuja kujifunza mambo mengi. Hakuna kiingilio, lakini ni wasanii peke yake. Taarifa zitatoka soon, tutazipost. Wasanii mnakaribishwa tarehe 24 kwenye kuja tuje kujifunza kwa pamoja, maana kuna mengi bado hatujayajua. Baada ya kusema hayo, niseme nazindua rasmi kuanzia leo tuna tamasha letu la Zuchu Homecoming na Zantel ambalo linaenda kufanyika uwanja wa Amani tarehe 21 ya mwezi wa 8. Naomba muniunge mkono, mtoto wenu nimekuja nyumbani. Asanteni.